Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limesema kupitia kikosi chake cha majini litaendelea kutoa ulinzi katika mipaka yote ya bahari ili kuzuia hatari zinazoweza kusababishwa na maharamia na watu wanaofanya uvuvi haramu wa kutumia mabomu.
Akizungumza mjini Mtwara kufuatia ziara mitambo ya kuchakata gesi iliyopo Madimba, Meja Jenerali Simon Mumwi wa jeshi hilo ambaye ni mkuu wa mipango na maendeleo aliyefuatana na maafisa wengine wa jeshi hilo amesema kutokana na umuhimu wa nishati ya gesi na mitambo ya kuchakata nishati hiyo iliyopo katika mikoa ya Lindi na Mtwara, serikali imeona ni vyema kuongeza meli za kisasa za kufanya doria ya baharini.
Tangu 2009 wakati changamoto ya piracy au uharamia baharini ulipokuwa imeonekana bayana, serikali ilielekeza nguvu zote katika kuimarisha ulinzi wa bahari. Utakumbuka kwamba tulikuwa tunapambana kwa kutumia hizi meli zetu za kawaida, lakini sasa hivi hizi meli zimenunuliwa mahususi kusaidia ulinzi wa zile rigs wanapofanyia utafiti. Kwa hiyo zitakuwa na majukumu ya ziada kulinda maliasili za baharini, kulinda mipaka yetu dhidi ya wahamiaji haramu na mambo yote yanayohusiana na uhalifu unavyotokea kule baharini.
Kwa upande wake, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya TPDC Dr. Shufaa Albeit amesema Watanzania wanapaswa kuendelea kuwa walinzi wa mradi huo mkubwa wa uwekezaji katika nishati ya gesi na kuwa wavumilivu kuhusu maendeleo yatokanayo na nishati hiyo.
Na watu pia kwani kuwa na uvumilivu kwamba gesi ukichimba leo sio kwamba unapata leo manufaa, kwa sababu ni kitu ambacho investment yake ni kubwa. Kwa hiyo itachukua muda mrefu au itachukua miaka kadhaa kupata manufaa yakaonekana hasa.
Serikali imenunua meli 5 mpya za kijeshi ili kuhakikisha ulinzi unaimarishwa katika maeneo ya pwani ya bahari ya Hindi katika mikoa ya Lindi na Mtwara, lengo likiwa ni kudhibiti uvamizi na uharibifu unaoweza kufanya mitambo hiyo.